Na kitu. Tumekuja kwa Gavana Waiguru, tutarudi na kitu.
Kwingineko, waziri wa kawi Opiyo Wandayi amekanusha kwamba kuna uhaba wa mafuta ya ndege kama ilivyodaiwa na baadhi ya mashirika ya ndege nchini. Wandayi alisema kulikuwa na tatizo la valvu ya kusukuma mafuta kwenye uwanja wa ndege, hali iliyosababisha baadhi ya ndege kuchelewa, lakini tatizo hilo lilitatuliwa katika muda wa saa 1:30. Safari kadhaa za ndege za ndani katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta zilicheleweshwa kufuatia kucheleweshwa kwa utengenezaji wa bomba la mafuta. Waziri huyo alisema kwamba kuna usambazaji wa mafuta ya kutosha wa kukidhi mahitaji. Wandayi alizungumza hayo kwenye ziara yake kwenye kaunti ya Mombasa.
Wanasema kuna flight ingine tamu sana pale.
I want to reiterate that we, as a government, we have got no plans now or in the near future to restart refining business, the refinery business in this facility. From the economics, and this has been done meticulously, it is cheaper for us as a country to import already refined oil products into the country rather than import crude oil and undertake a refinery of the same. So we have made a strategic decision as a government to continue with the importation of refined oil products.